Ni msimu wa sikukuu ya Sabasaba. Haya ni maonesho ya 45 ya biashara ya kimataifa kutoka viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Kama unavyoweza kuona msimu tayari umenoga, na hivi sasa Ndalini Media tunakwambia popote tunakufikia. Yapo mengi ya kujua kwa siku hii ya leo. Mimi Godfrey Kusolwa. Uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu umetufikisha katika banda hili la Mamlaka ya Usimamizi wa Bima hapa nchini Tanzania, TIRA. Je, wanawajibika vipi katika maonesho ya 45 ya biashara ya kimataifa kwenye viwanja hivi vya Sabasaba? Elieza Rweikiza, meneja mawasiliano na uhusiano, atatupitisha hapa katika muktadha huu. Habari za wakati huu?
Ni njema, habari yako?
Salama. Tuambie katika maonesho haya tuone nini?
Maonesho haya kwanza niseme hapa ni banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA ambalo limewakusanya watoa huduma za bima. Hapa tuko Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, lakini mbele yetu kuna msuluhishi wa migogoro ya bima ambaye anafanya kazi pamoja na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, lakini humu ndani kuna watoa huduma makampuni zaidi ya 30. Tumewaleta hapa kwa nini? Kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Huduma zote ambazo zinatolewa na huduma na makampuni ya bima zinasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA. Hivyo bidhaa zao walizo nazo, bima za afya, bima za vifaa na mali na magari, bima kwa ajili ya kilimo na bima nyingine zinapatikana kwenye hili banda hapa Sabasaba. Ni banda la Selous na tupo kuanzia tarehe 28 tutakuwepo mpaka tarehe 13 mwezi wa 7 kuhakikisha wananchi wanapata elimu na tunawapa zile huduma ambazo huwa tunazitoa. Kwa mfano, banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tunapokea malalamiko ya wananchi, tunasajili makampuni ya bima, dalali, wakala na benki wakala, lakini vile vile tunatoa elimu, ushauri ni jinsi gani mtu anaweza akatoa akafanya biashara ya bima ili aweze kufanikiwa, kwa sababu tunapoongelea bima ni kitu muhimu sana ambacho kinachangia au kinaendesha uchumi wa nchi. Lakini kwa wengine ambao tuko nao wanatoa huduma zao kulingana na kila kampuni inatoa huduma zipi. Lakini kama kawaida, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kila inaposhiriki kwenye maonesho kama haya ya Sabasaba haikosi kuja na kitu kipya. Kama sasa hivi tumekuja na kitu kipya ambacho ni mfumo ambao unasaidia kuweka taarifa za wakata bima na kutoa huduma ya haraka. Huu mfumo tunauita Tiramis. Mfumo wa Tiramis ni mfumo ambao tuna kwa wakata bima au wanaotoa huduma za bima wanaotumia kutoa huduma kwa watu ili tuweze kupata data haraka, taarifa haraka na kuhudumia haraka ili tuweze kwenda haraka katika uchumi huu wa viwanda. Lakini nisiongee sana, nimwite ambaye ni mtaalamu zaidi katika masuala ya TEHAMA ambao hasa umeutengeneza mfumo huo ili aweze kuelezea zile hatua ambazo tunazitumia, kama ni kuhakiki bima, kama ni kampuni kuingiza taarifa, naye atatueleza kwa ufupi. Naomba nimkaribishe.
Kwa majina ninaitwa Tamali Mwakyosi, ni afisa TEHAMA wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania, yaani TIRA. Kama alivyoweza kutangulia meneja mahusiano ameelezea kwamba kuna mfumo ambao makampuni ya bima kwa sasa wanatumia kwa ajili ya kufanya biashara za bima ambao unaitwa TIRAMIS. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuwaelezea hata wananchi, kuwaambia ni jinsi gani taarifa zao wanaweza kuzihakiki kwenye huo mfumo wa TIRAMIS endapo baada wameshakuwa wamekata bima. Kama unavyoona pale kuna hatua ambazo utazifuata ili uweze kuhakiki bima yako. Mfumo huu unapatikana katika anwani ile pale ambayo inaitwa www.tiramis.go.tz. Kwa hiyo ukiingiza anwani ile pale kwenye aidha kwenye simu au kwenye kompyuta, sehemu yoyote ambayo ina network, utaingiza anwani ile pale. Baada ya kumaliza kuingiza anwani ile pale, utakutana na page hii hapa. Utakutana na ukurasa huu hapa. Ukurasa huu utakutana na Verify Insurance Cover Note. Kuna sehemu nne ambazo unatumia kwa ajili ya Hakiki hiyo bima. Ni kwamba bima yoyote sasa hivi mfumo wetu umeboreshwa. Zamani tulikuwa tunaweza kuhakiki bima za magari peke yake. Sasa hizi bima zote ambazo zinakatwa kwenye makampuni ya bima zinaweza kuhakikiwa kwa mfumo huu, kasoro bima ya maisha na bima ya afya. Kwa hiyo utakutana na sehemu nne ambazo unaweza kuhakiki bima yako. Kuna sehemu ya kwanza inaitwa cover note reference number, sehemu ya pili ni registration number, ya tatu ni sticker number, ya nne ni chassis number. Kwa hiyo utachagua kitu ambacho ni rahisi kwako. Ukichagua pale, kama mfano ukichagua registration number, utaingiza namba yako ya gari kama ninavyoweza kuonesha pale. Ukishaingiza kwenye namba yako ya gari, uki verify itakuletea majibu kama unavyoweza kuona pale kwenye sehemu ya mwisho. Kwa hiyo gari, taarifa itakayokuja itakuja kwa mtindo ule pale.
Na hii kwa kifupi tu itasaidiaje kuhuisha au kufufua uchumi wa viwanda?
Hii itasaidia sana kwa sababu kabla ya hapa taarifa za bima zilikuwa zinaingizwa baada ya mtu ameshamaliza kukata bima. Sasa ilikuwa inatokea kwamba wengine wanaweza wasiingize, lakini saa hizi ni kwamba unaingiza kwanza taarifa alafu tena ndo unapata bima. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanafojifoji kwa mtindo huu huwezi kufoji kuingiza kwenye mfumo, kwa sababu taarifa zinaingiza kabla. Ukishamaliza kuingiza transaction, baadaye ndo unapata sticker, inakuwa imeingia kwenye mfumo.
Haya ni maelezo kutoka hapa TIRA, hawa wakala wa usimamizi wa bima Tanzania. Bado tupo katika maeneo ya mbalimbali ya mabanda ya Sabasaba. Sasa usiondoke, endelea kutufuatilia.